Yeah, mambo vipi? Naamini uko fresh kabisa. Bwana, miamba wawili kwenye game ya muziki wa Bongo Flava wametoa album zao usiku wa kuamkia tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2022. Hapa namzungumzia Mbosso Khan pamoja na Harmonize. Kihistoria ukiangalia hao jamaa wanatokea sehemu fulani ambazo zipo karibu karibu, sio mbali sana. Mbosso Khan yeye anatokea maeneo ya Kibiti, mkoa wa Pwani, lakini Harmonize yeye anatokea Mtwara. Lakini kabla hujafika Mtwara, kama unatokea Dar es Salaam lazima upite Kibiti, yes. Na kama unatoka Mtwara lazima upite Kibiti ili uweze kufika Dar es Salaam, au sio? Kwa hiyo bwana, jamaa ni kama majirani fulani hivi. Mmoja anatoka katika lebo ya WCB, huyu ni Mbosso Khan, na Harmonize pia yeye akiwa na lebo yake ya Konde Music Worldwide. So ni album mbili, ni album pamoja na EP. Harmonize inakuwa ni albamu yake ya tatu tangu ametoa, ndani ya miaka mitatu tangu ameanza kutoa albums. Album yake ya Afro East ilikuwa ya kwanza, then ilifuatia album nyingine ambayo ilikuwa inafahamika kama High School, na hii hapa inaitwa Made For Us. Yani manake jamaa amefanikiwa kuachia albums tatu ndani ya miaka mitatu. Hiyo ni record pia nzuri, kwa maana kila mwaka msanii anaweza kutoa album yake. Kwa upande wa Mbosso, yeye ana album moja ambayo inaitwa Definition of Love. Kwa hiyo hii ni EP. EP maana yake ni kwamba unaachia kitu ambacho wakati watu wanasubiri kupata album, yani kupata kitu kizima. Kwa hiyo unawaonyesha kidogo. Kwa hiyo inawezekana hiki ni kionjo kutoka kwa Mbosso Khan, ama ikawa ni nyimbo ambazo zimebaki katika list ya album, ya nyimbo ambazo zitakiwa ziingie kwenye album. Kwa hiyo unaamua kuzitoa kama shukrani hivi kwa ajili ya mashabiki zako. Sasa mimi hapa nazungumza tu vile ambavyo nimefanikiwa kusikiliza na kile ambacho nimekipenda. Kwa hiyo sintoweza kuzungumzia nyimbo zote, angalau kuna ngoma ambazo mimi nikisikiliza kwenye album ya Harmonize ambayo inaitwa Made For Us, ambazo kiukweli natamani hata zingekuwa on repeat. Hapa nitazungumzia nadhani ngoma tatu tatu tu. Ingekuwa Ameloa, ingekuwa haijatoka before, ningepata wakati mgumu kidogo kwa sababu ingebidi niongeze ile ngoma ya 4. Kwa hiyo nazungumzia zile ambazo zilikuwa hazijasikika kabisa, lakini ukiweka na zile ambazo tayari zimeshasikika Ameloa, of course itabaki kuwa ni ngoma kali kabisa kwa upande wangu, kwa sababu ni ngoma ambayo mtu anaweza akaisikiliza, anaweza akacheza. Lakini I like the mastering yake, vile ambavyo harmony zimetembea kwenye huo wimbo. Napenda kila kitu. The issue ambavyo ametengeneza utunzi wake ni sex talk, lakini ukisikiliza ametumia uandishi wa mafumbo. Kwa mtu kawaida huwezi kuelewa anazungumzia nini. Kwa hiyo utaelewa kile ambacho anakizungumza, lakini ukisikiliza kwa undani zaidi utaelewa nini ambacho anamaanisha. Kwa hiyo tuachane na hiyo. So nitaenda kwa ngoma tatu ambazo nimezisikiliza ambazo zilikuwa bado hazijasikika kabisa. Kuna ngoma inaitwa Mwenyewe. Hii ni ngoma namba 1 I think kwenye album ya Harmonize. It's a life story, yani ni kitu ambacho kinazungumzia, kuna ukweli fulani unausikia. Ni kama vile Harmonize anajaribu kuzungumzia kule ambako ametokea tangu amezaliwa na nini na pale alipofikia. Ni inspiration song. Kuna mistari tu michache pale anapoanza anasema, nilipozaliwa nikadondoka chini, hakukuwa na kitanda kwa wodi. Yani wodi aliyozaliwa, wodi ya wazazi, hakukuwa na kitanda. Kwa hiyo maana alizaliwa chini. Unaona mazingira fulani ambayo yanafikirisha, lakini anakuja kukusimulia namna gani ambavyo wewe unatakiwa upambane pia. Kwa hiyo ina kuinspire kwa namna moja ama nyingine. Kilichonivutia mimi ni aina ya muziki huu uliopigwa, instruments vile ambavyo zimetembea kuja kuchanganya na uimbaji wake mwenyewe Harmonize. Ninaiona hii kama Zouk Rumba. Kuna chalanga fulani unaisikia, lakini hii ni Zouk Rumba. Zouk Rumba ni wimbo ambao mtu anaweza anasikiliza. Unaweza kuwa unasoma ama unafanya vitu unaandika huku wimbo unausikiliza, lakini pia ukiamua kusimama na kucheza, kuna staili yake ya uchezaji ambayo hautumii nguvu. I like the fact kwamba ni life story ambayo inazungumzia, ina ukweli fulani. Kingine ni vile ambavyo ina inspire. Hii ni ngoma ambayo mimi nimeiweka on repeat kwa sababu wakati nasikiliza ilinivutia zaidi, ni kwamba hainichoshi. Kwa hiyo hizi ni ngoma ambazo nazungumzia, ngoma ambazo nimefanikiwa kuzisikiliza na hazijanichosha. Ngoma tatu tu katika ngoma hizo 14 ambazo zipo kwenye album ya Harmonize Made For Us. Ngoma ya pili ni ngoma ambayo inaitwa The Way You Are, amemshikisha Bruce Melodie na Nak. So nimependa ufundi vile ambavyo umetumika kwenye uimbaji wao. Kusema tu kweli ni kwamba Bruce Melodie amewaburuza sana humu ndani. Nimependa kile kipande ambacho Bruce Melodie anaimba verse yake. Nimependa vile ambavyo jamaa ana variation, vile ambavyo anaweza kupanda na vile ambavyo anaweza kushuka. Ameweza kuslang Kiingereza pamoja na kuchanganya Kiswahili. So production ya Gachi B, beat kali kabisa, lakini kikubwa zaidi ni vile ambavyo Bruce Melodie amefanya kwenye hii kazi. Ngoma ya tatu kwenye album ya Harmonize ambayo Mimi nimeiweka on repeat. Ni ngoma inaitwa Too Much ambayo amemshirikisha Ntoshi Gazi kutoka South Africa. Hii ni Amapiano Music, Paul Maker ametengeneza hii kazi. Nimependa Ntoshi vile ambavyo ana hype, yani hype yake kwenye wimbo, vile ambavyo ana vibe yake ya kitofauti kabisa, na vile ambavyo anaweza kucheza na maneno, na combination yake na Harmonize ni kali sana. Yani the chemistry, unaisikiliza tu ile chemistry kwenye wimbo. I don't know kama walikuwa pamoja kwenye studio, kuna chemistry kubwa kabisa. Ni party song, ngoma ambayo ukipiga club utacheza, ikipigwa sehemu kwenye concert lazima utacheza. So vibe ya beat yenyewe, kuna vionjo fulani beat inakufanya utingishe kichwa, sio ausikilizi tu, yani kuna namna inakufanya unatingisha kichwa. Hicho ni kitu ambacho nimekipenda sana. Generally speaking, album kali, japo tu kwamba nyimbo nyingi zimejirudia rudia. Yani kwa maana kuna ngoma 6 almost zimejirudia ambazo zilikuwa tayari zimeshatoka. Kwa hiyo wakati mwingine nilikuwa nafanya na skip kwa sababu nasema hii ngoma nimeshaisikia. Nimependa pia vile ambavyo Harmonize ametendea haki pia jina lake la Harmonize. Ameweza kuharmonize kwenye nyimbo zake. Ukisikiliza kuna harmonies nyingi, yani I like the harmonies ambazo zimetumika kwenye nyimbo nyingi. Lakini ukisikiliza hii album, nyimbo nyingi ni masimulizi, ni kama zinasimulia visa fulani, maisha fulani, ukweli fulani ambao jamaa anaupitia, au inawezekana watu wengine pia wanaopitia. Lakini nimegundua pia kuna story ambazo zinahusiana na maisha yake ya kimapenzi ya yeye na Kajala. Hajataja jina, lakini you see ana portray ile message yake. Lugha ambayo ameitumia, kuna code mixing, Kiswahili, Kiingereza, Kiswakinge, yani hicho nimeona kwenye nyimbo nyingi sana. But I like the album. Ni album ambayo unaweza ukaisikiliza mwanzo mpaka mwisho na ukaenjoy. So Mbosso Khan ametoa EP. Hizi zote zimetoka siku moja. So mimi hapa nitachagua ngoma tatu tu. Kuna ngoma 6 ambazo ni kali of course, lakini ambazo mimi nimeweka kwenye repeat ni ngoma tatu. Ngoma ya kwanza kabisa ni ngoma ambayo imefanywa na Ayali Vuz ambayo inaitwa Woyo. Inavyoanza tu ina impression yake. Kwanza sikutegemea vile ambavyo Mbosso ameanza akaweka neno fulani la Kifaransa na vile ambavyo amelitamka inakusisimua fulani kuendelea kusikiliza wimbo. So mimi nimependa mapokezi, impression ni kubwa sana. Yani impression ni kubwa sana kwenye mwanzo tu wa wimbo. Nimependa pia ufundi uliotumika humu kwenye ngoma hii. Hapo sitakuwa na maneno mengi sana. Ngoma nyingine ambayo imenivutia, ngoma ya pili ni Assalam ambayo amemshirikisha Mohamed Amenji. Yeah. Katika vitu ambavyo mimi kiukweli nilikuwa natamani sana kuona Mbosso akifanya ni kolabo na aina ya wasanii kama huyu jamaa, Wahindi, Waarabu ambao wanaweza kuimba Kiarabu, Kihindi, kwa sababu uimbaji wa Mbosso wa kughani una mahadhi ya Kiarabu na Kiasia Asia. Kwa hiyo vile ambavyo anaimba, akipata kolabo ya aina hiyo ya wasanii, kule ndiko ambako yeye ameamua kujiset. Kikweli nilikuwa natamani sana kusikia kitu kama hiki. So ambacho nimependa ni Mbosso ambacho amekifanya kwa kumshirikisha ujamaa na vile ambavyo ameingia kwenye verse yake, hicho ndo ambacho kimenikamata zaidi. Kiarabu kile, kughani kwa Kiarabu. Nimependa, sijui kwa upande wako unaionaje, lakini mimi I like that. Kikubwa kingine ni uandishi, lugha, matumizi ya lugha ya Kiswahili, uhali gani wa hali na kusalimu wa hali, habibu wa hali, mi mzima wa shwari, hofu siwe na swali, moyo umetananari. Kiswahili, yani kuna Kiswahili fulani hivi ambacho maneno adimu ambayo hayatumiki sana. Moyo umetananari. Napenda Mbosso vile ambavyo anatumia Kiswahili na vile ambavyo anaweza kuweka ladha kwenye matamshi ya Kiswahili. So I like that. Kuna ngoma nyingine ya tatu ambayo nimependa kwenye EP ya Mbosso inaitwa Huyu Hapa. Nahisi labda napenda Zouk Rumba kidogo. Hata hii nilizungumzia ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa Mwenyewe, ina hiyo Zouk Rumba lakini ina flavor fulani hivi kama za Chalanga. Ila hii ina Zouk Rumba lakini ina flavor fulani kama mduara. Mduara ukisikiliza kuna kama mduara lakini ni Zouk Rumba, mtu ambaye anaweza akasikiliza akiwa amekaa anaendelea kufanya kazi nyingine, au anaweza akasimama akacheza taratibu. Nimependa hii ni ngoma ambayo pia kwenye sherehe inaweza ikatumika vizuri kabisa. Ni ngoma ambayo haichoshi masikioni kuisikiliza. Generally speaking, kwenye EP hii Mbosso ametendea haki, ni EP kali sana.
Mbosso amebaki kwenye falsafa yake tuseme. Kuna sehemu ambapo yeye amejisegment, amejiweka uimbaji fulani wa kuugani, Arabic, ukisikiliza Asian flavor fulani ambayo yeye yuko nayo. Ukisikiliza hii EP unamsikia Khan. Unamsikia Khan kabisa. Kwa hiyo falsafa ya Mbosso ni nzuri. Lugha ya Kiswahili, matumizi ya lugha kwenye hii EP nimependa hicho, ukilinganisha na album ya Harmonize ambayo yeye ametumia code mixing kwa asilimia kubwa. Kiswahili fasaha kimetumika, ama sema kimetumika Kiarabu, yani ni hivyo. Kwa hiyo nimependa vile ambavyo matumizi ya lugha yapo kwenye hii EP ya Mbosso. Unaweza kuwa na maoni yako, unaweza pia na ngoma zako yawezekana ambazo unaziona. Hawa ni wakali wa Bongo Flava, wana uandishi wao, wana kijiji chao tunasema, wana mashabiki wao, lakini wana ufundi wao pia. Kingine, hao wote wanatokea ukanda ule wa Pwani, mwingine Mtwara, mwingine Pwani. Kingine pia hao walikuwa kwenye lebo moja ya WCB kabla ya Harmonize kuondoka na kuanzisha Konde Music Worldwide. Niandikie comment yako hapo chini, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha hapa Vibes Nation. Naitwa Ibrahims.